Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia tafsiri ya Al-Ushur al-Akhir, tukiwa katika kuzungumzia ahkam za kisheria za Kiislamu zilizokuja kutajwa baada ya tafsiri hizi za juzuu tatu, na tuko tunaendelea kuzungumzia masuala ambayo yanayohusiana na mambo muhimu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyajua. Taban ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema ni kwamba ni mambo muhimu sana na ni maswali ambayo kwa kweli wengi katika sisi hatuyajui na tunapaswa kuyajua ili tuweze kufundishana na kueleza familia zetu, na lakini pia kuyafanyia kazi, kuyaweka katika vitendo ili kuweza kusalimika ndani ya nyoyo zetu na kusalimika katika dini yetu, lakini pia kuwa katika msimamo wa sawa ambao utamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mwenyezi Mungu akipenda, moja kwa moja tunaanza swali lingine ambalo Muislamu anatakiwa kujua ni ipi maana ya la ilaha illa Allah. Maana ya la ilaha illa Allah ni, bila shaka neno hili linakaririka sana, takriban tunalisikia kila siku katika adhana, na Muislamu anaposwali kila siku analitaja zaidi ya mara tano. Analitaja neno hili zaidi ya mara tano, la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, katika tahiyatu, katika adhana tunalisikia. Maana yake nini? Maana ya la ilaha illa Allah anasema nafyu istihqaq al-ibadati li ghairi Allah. Maana ya la ilaha illa Allah ni kukanusha yani kitu au ni kukanusha kustahiki kitu kuabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu. Yaani Muislamu anatakiwa akanushe kwamba hakuna kinachostahiki kuabudiwa ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unapoabudia kaburi, mizimu, sijui masanamu, vitu gani, vyote hivi ni ushirikina, bali unatakiwa uvikanushe alafu umwabudu Allah peke yake. Hii ndio maana ya la ilaha illa Allah, nafyu istihqaq al-ibadati li ghairi Allah, ni kukanusha chochote kustahiki kuabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ithbatuha ay wa ithbatu al-ibadati lillahi wahdahu azza wa jalla, na kuthibitisha ibada au na kufanya ibada kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maana ya la ilaha illallah ni kukanusha, ni kukanusha, ni kukanusha kwamba hakuna kinachostahiki kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Muislamu anatakiwa aamini, ajitahidi ibada zake zote ziwe ni kwa ajili ya Allah. Taban hapa ibada Waislamu watu wasijue kwamba ni kuswali tu. Ibada ya kutoa utoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya kuutakasa moyo wako uutakase kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukilisha familia yako ilishe ukitaka thawabu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitafuta riziki, tafuta riziki kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakachokifanya wewe kifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili kiwe ni ibada. Usimfanyie mtu akuone au kafanyia kitu au kafanya kwa lengo kwamba mizimu. Maanake kuna watu wengine yani subhanallah utashangaa, yani watu wanaogopa, wanaabudu majini zaidi ya wanavyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jini langu limefanya hivi, jini langu limesema hivi, jini langu limetaka hivi, kiti wetu sijua nini, kitu vyote hivyo natakiwa uvikansel. Na kawaida majini ukitaka ya kuandame ni kuyaheshimu au kuyatunza au kuyatekelezea yale yanayotakwa. Lakini ukitaka majini yawe dhalili ni kukataa, hayatakufanya chochote ndugu yangu katika imani. Wallahi alazim, hayakufanyi chochote. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, dumu na udhu, swali swala tano. Kama ni mwanamke jistiri, vaa hijabu ya kisheria, vaa hijabu ya kisheria, kisha soma adhkari, jitahidi kusoma Qur'ani, hasa Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, inafukuza majini na mashetani vyote. Ukifanya hivyo, yale mashetani yanayokuandama yatakuwa dhalili na mwisho wa siku yataondoka au yataisha nguvu. Kwa hiyo kuyatukuza majini mpaka kiasi cha kuyaabudu ni kuyakirimu na kuyatengenezea mazingira. Tunataka kitu yetu afanye hivi, tunataka kitu yetu afanyeje. Kwa hiyo na nyewe wenyewe kama ni wazee au ni wazazi, imani ndio hivyo hamna, ndio hapo sasa. Bana, majini yamesema sijui vitu gani. Haya ndugu zangu katika imani ni mambo yanayowapelekea watu kwenda kuyaabudu majini na kuyafanyia visivyotakiwa. Tuchinjie, mtu anaenda kununua mbuzi Anachinja. Maisha yake mazima hajawahi kutoa shilingi 70,000 80,000 za Tanzania mathalan kununulia mbuzi familia yake. Hata katika udhiya, sikukuu ya Idi, hachinji hata mbuzi, achinja kuku tu. Tena huyo kuku mwenyewe anaenda kununua wale kuku matahira wale madukani wale, ni sawa, ni halali kuliwa, lakini hawezi kutoa shilingi 10,000 akanunua kuku labda pengine familia yake ikala. Lakini jini likisema, jini tunataka mbuzi, anaenda kununua mbuzi watatu, kwa sababu majini yamesema yasije kumuua kadha, yasije kufanya. Majini hayana mamlaka ya kuua Waislamu, hayana mamlaka ya kuua. Mwenye mamlaka ya kuua ni Allah tabaraka wa taala, na majini hayawezi kumdhuru mtu mpaka Mwenyezi Mungu apange. Kwa hiyo tauhidi ya mtu ndio inayofukuza majini. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi katika hili. Maana ya la ilaha illallah ni kumpekesha Mwenyezi Mungu na kukanusha kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa, kisha na kuthibitisha kwamba ila ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Kisha miongoni mwa maswali, halillahu maana, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi? Hili swali ni swali nyeti kabisa, ni swali muhimu. Waislamu wanatakiwa walijue pia hili. Maanake watu wengi unaweza kusikia Mwenyezi Mungu yuko na sisi, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Swali linakuja, ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu yuko na sisi? Kwa sababu miongoni mwa itikadi za kifalsafa kuna baadhi ya watu ambao ni mulhidina, wanaamini kwamba Mungu hayuko mbinguni, Mungu hayuko mbinguni, Mungu yuko na sisi. Kila unapomwona mwanadamu manake anatembea na Mungu. Na hiyo ni moja katika itikadi za kinaswara kwamba Mungu, yani roho ya Mungu ilishuka kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ukimwona ni mwanadamu, lakini amevaa uungu ndani yake kwa sababu ana roho ya Mungu. Hii ni itikadi ya kikafiri, na mwenye kuitakidi hivyo na kufuru. Roho zote Waislamu, hakuna mwenye roho ya mtu mwingine. Hizi roho zetu zote tumepewa na Allah, ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho zetu sisi wanadamu zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna malaika maalumu kwa ajili ya kuleta hizi roho katika viwiliwili vya watoto wakiwa katika matumbo ya mama zao. Hilo nadhani watu wote walijua hilo. Yaani wewe roho yako wewe ulionayo ni ya Mungu hiyo. Ina maana je, na wewe Mungu yuko katika moyo wako? Kwa hiyo miongoni mwa wanafalsafa wanasema Mungu hasifiki popote. Mungu huwezi kusema yuko mbinguni au yuko wapi, bali Mungu yuko na wewe. Ukiona nyumba, hiyo nyumba iko na Mungu. Ukiona mti, huo mti uko na Mungu. Ukiona mbwa, huyo mbwa ndani yake kuna Mungu. Kwa hiyo ndio maana ukuta kuna baadhi ya watu wanaabudu kila kitu, kila kitu wanakiabudu. Sasa hizi ni itikadi potovu. Sisi kama Waislamu haturuhusiwi kuitakidi hivyo. Hebu angalia majibu hapa. Je, Mungu yuko na sisi? Yaani tunaishi naye katika majumba, tunaishi naye katika nafsi zetu, tunaishi naye tunapotembea, au Mungu yuko wapi? Maana yake. Na hii ni akida sahihi ambayo Muislamu anatakiwa amfundishe mke wake, amfundishe baba yake na mama yake, awafundishe watoto wake. Jawabu ni kwamba naam, halillahu maana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi? Naam, ndiyo jawabu kwanza hapo. Naam, Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mshindi mtukufu, maana yupo na sisi biilmihi, kwa elimu yake. Yani Mwenyezi Mungu yuko na sisi kwa sababu elimu yake, yani Mungu anajua tulipo, anajua tunachofanya, anatuona tunapokwenda, yani elimu yake imetuzunguka. Ndio maana ya Mwenyezi Mungu kuwa na sisi. Kisha anasema Mwenyezi Mungu yuko na sisi biilmihi, kwa elimu yake, wa sam'ihi, na kwa masikio yake, wa basarihi, na kwa macho yake, wa hifdhihi, na kwa hifadhi yake. Mwenyezi Mungu yuko na sisi, anatuhifadhi, wa ihatatihi, na ile elimu na ujuzi na maarifa ambayo yanatuzunguka sisi binadamu, tunakuwa tuko na Mwenyezi Mungu kwa sababu kila tunachokifanya nakiona. Wa qudratihi, na uwezo wake, tuko na Mwenyezi Mungu yuko na sisi kwa uwezo wake, wa mashiatihi, na kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma dhatuhu, ama dhati yake yeye kama Mungu, dhati yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kama Allah. Yani kuna tofauti ndugu zangu katika imani. Mfano ukisema, je, rais wako yuko na wewe? Bila shaka unasema ndio, mimi ninaishi na rais wangu. Kivipi? Ni kwa sababu Kila ninapoishi kuna serikali aliyeiteua rais ya kunifuatilia, ya kunijua, ya kunijulia hali, kila ninachokifanya natakiwa kwenda. Maana yake sasa yeye rais anapata taarifa zangu kupitia serikali aliyoiweka katika sehemu ninayoishi. Lakini yeye kama yeye rais yuko kwenye ikulu yake mwenyewe kule, lakini taarifa zangu anazipata kwa sababu anajua kupitia wajumbe na mawakala na serikali aliyoiweka katika hiyo sehemu. Huu mfano unafanana na hii kwamba je, Mwenyezi Mungu yuko na sisi? Tunasema ndio, Mwenyezi Mungu yuko na sisi kwa sababu anatuona, anatujua, anatupangia maisha yetu, anatuhifadhi, anatupangia, anatuepusha na mabalaa, kila kitu tunachokifanya ni kwa mipangilio yake. Kwa hiyo tuko na yeye, lakini kwa dhati yake yeye kama Mungu hayuko na sisi. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni huko. Sijui, nadhani hapo tumeelewa. Tunaposema Mwenyezi Mungu anakuona kila unachokifanya, tayari kwamba yuko na wewe kwa ile elimu yake. Yani wewe huwezi kujificha na Allah Subhanahu wa Ta'ala sikuone. Tayari kwamba yeye uko na Mwenyezi Mungu kwa sababu anakuona. Uko na Mwenyezi Mungu kwa sababu kila unachokifanya anakiona. Kwa hiyo elimu yake imetuzunguka kote kote. Macho yake yanatuona kote kote. Masikio yake yanatusikia kote kote. Kwa hiyo tuko na Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo. Ama dhati yake kama Mungu hayuko na sisi, Mungu yuko mbinguni. Asema fala tukhalitu dhawatu almakhluqina, dhati ya Mwenyezi Mungu haichanganyiki na dhati ya viumbe. Yani Mwenyezi Mungu yeye hajichanganyi kwa mwanadamu. Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu, isipokuwa mwanadamu yuko na Mungu kwa ule ujuzi wa Mwenyezi Mungu wa kujua anafanya nini, anatenda nini. Na Mwenyezi Mungu anajua kwamba kitu gani ambacho kimekupata na kimekupata kwa mipango yake. Mwenyezi Mungu amekuhifadhi kila kitu. Uko na Mwenyezi Mungu katika njia kama hiyo. Ama dhati yake kama dhati, wewe hauko na Mwenyezi Mungu katika dhati. Yani Mungu hajachanganyika na wewe wala wewe hujachanganyika na Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuchanganyika na mwanadamu. Ama kuhusu roho, ile ni roho, ni kiumbe katika viumbe wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaumba roho yake akakupa wewe. Kwa hiyo ndio maana anapotaka wakati wote anakuja anachukua roho yake, basi biashara inakuwa imeisha, wewe unakufa. Kwa hiyo vile vile Yesu au Isa alayhi salam kafanywa hivyo. Mwenyezi Mungu akachukua roho yake akaipuliza kwa Mariamu au Maria, akatunga mimba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile alivyoipuliza ile roho ya Mwenyezi Mungu kwa Isa, ndivyo alivyotupuliza na sisi. Sisi pia ni waja wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa sisi sasa tumepatikana kwa baba na mama. Ama Yesu amepatikana kwa mama peke yake. Lakini kuna kiumbe cha ajabu zaidi ambacho kimepatikana bila mama wala bila baba, ambaye ni Adamu alayhi salam. Adam kaumbwa na Mwenyezi Mungu, alafu akawekwa roho na Mwenyezi Mungu. Adam hana baba, Adam hana mama. Hayo utasema kwamba vipi Yesu kaumbwa kimiujiza zaidi kuliko ni Isa. Pia bado kuna Hawa alayhi salam, mama yetu. Mama yetu hana baba, hana mama, ameumbwa kutoka katika ubavu wa Adam alayhi salam, na Mwenyezi Mungu akamwozesha Adam akawa mke. Wote hawa ni viumbe wawili wameumbwa kimaajabu. Kwa nini tushangae kuumbwa kwa Yesu, tusishangae kuumbwa kwa Adam alayhi salam? Bila shaka hiyo ni challenge kwa wale Wakristo ambao wanamtukuza Yesu mpaka kufikia kiasi cha uungu, kwamba hapo napo wapaone, kwa sababu panawafunga. Kwa hiyo roho zetu tulizo nazo ni amana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mwenyezi Mungu anapokuja kuchukua amana yake hakupi idhi, hakuombi ruhusa wala hakupi taarifa. Kifo kikifika kimefika, roho yake Mwenyezi Mungu anachukua basi. Naam, ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darasa letu, swali lingine linasema hal yumkin an yura Allahu azza wa jalla bil aini, je, inawezekana mwanadamu akamuona Mwenyezi Mungu kwa macho yake? Inawezekana mwanadamu akamuona Mwenyezi Mungu kwa macho yake? Yaani haya macho yetu tuliokuwa nayo sisi tunaweza tukamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika hili swali, ndugu zangu katika imani, kuna mapote mengi yamepotea. Mengi yamepotea, likiwemo pote la Mashia, kundi la Mashia na kundi la Maibadhi ambalo ni katika Makhawarij. Maibadhi itikadi zao wanasema Mungu haonekani duniani, haonekani wala akhera haonekani, mpaka watakaoingia peponi pia hawatamuona Mungu. Kwa hiyo unaposema Mungu haonekani, wewe umefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Hilo la kwanza. Kundi la pili ni Mashia. Mashia wanasema Mungu haonekani mbinguni, duniani, Mungu hataonekana akhera, Mungu hataonekana kwa wale ambao watakaoingia peponi, hawatamuona Mungu kamwe. Tena Mashia wanasema yoyote mwenye kuitakidi kwamba Mungu anaonekana, wanamuweka katika daraja za makafiri, kwamba yeye anakuwa si Muislamu, anatoka katika Uislamu. Hizi ni katika makundi yaliyopotea wanaoamini kwamba Mungu haonekani. Sasa swali linakuja, ni kweli Mungu haonekani? Sawa Waislamu, hebu sikiliza vizuri haya majibu. Na haya majibu yanajibiwa kutokana na maneno ya yeye Allah mwenyewe anazungumza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, kama tulivyozungumza huko nyuma katika vipindi vilivyotangulia kwamba Waislamu wanapozozana, huyu akawa anasema hili hivi, huyu anasema la kwake. Unachopaswa wewe kufanya ni kurudi katika Qur'ani na Sunna. Mungu anasema nini na mtume anasema nini, basi yani huo ndio muamuzi wetu. Sasa maibadhi wanaafikiana na mashia kwamba Mungu haonekani. Tena mashia wana hatari zaidi, wanasema anayesema kwamba Mungu anashuka katika wingi wa dunia kila siku, huyo mtu ni kafiri. Anayesema kwamba Mungu ataonekana siku ya Kiyama kwa watu wa peponi, huyo mtu ni kafiri. Sasa utakuta kwamba ni jinsi gani haya makundi ukiyafuata unapotea, matokeo yake kuingia katika balaa. Aliyesema kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kila siku katika wingu wa dunia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Wewe unapokuja ukakataa tena ukamwita mwenye kusema hivyo ni kafiri, maana umeanza kumkufurisha nani? Umeanza kumkufurisha Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe nani wa kumkufurisha Mtume alayhi salatu wassalam? Huu Uislamu wenyewe umeujua kupitia yeye, yani wewe ni katika matunda ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamkufurishaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hadithi ni sahihi, lakini balaa kubwa, shida kubwa ambayo inayokuja ni kwamba baadhi ya mapote hayo kama Mashia na Makhawarij ama Ibadhi na wengine, wanachotaka kwanza kabla ya kila kitu au kutangaza misimamo yao ni kuvunja ni kukufurisha hawa maswahaba ambao waliopokea hizi hadithi. Kwa sababu wanapowakufurisha maswahaba waliopokea hadithi, ina maana ikija hadithi kutoka kwa Abu Huraira wao hawataki, ikija hadithi kutoka kwa Abubakar Siddiqi hawataki, ikija hadithi kutoka kwa Umar hawataki, ikija hadithi kutoka kwa Aisha hawataki. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ni mipango waliokuwa nayo ni kuhakikisha wanaeneza chuki za kuwakufurisha maswahaba, ili na vile walivyovipokea katika hadithi viwe ni sifuri, alafu ndio wazalishe sasa itikadi zao. Wanajua ukirudi kwamba Mtume anasema, wao wanasema huyu aliyepokea hadithi Abu Huraira, Abu Huraira nani? Miongoni mwa watu wanaokufurishwa na Mashia na pia hawamuhesabu kuwa ni katika Waislamu ni Abu Huraira. Abu Huraira kapokea hadithi zaidi ya 5,000, 5,700 kama na 43 au 44. Hizo hadithi Abu Huraira kazipokea kutoka katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika mukarrara zilizojirudia ambazo kazipokea kupitia kwa maswahaba wengine akakusanya kusanya ni nyingi zaidi. Sasa Mashia wanakuja kwa huyu Abu Huraira, wanamtaani ndani yake, wanamtukana ndani yake, wanamlaani na kumkufurisha kwamba si Muislamu. Je, hebu jiulize, anapokufurishwa Abu Huraira hadithi zake zote zinakuwa hazina thamani ndani ya dini yetu, kumebaki nini? Sasa hii ni mipango ambayo Waislamu lazima waijue. Waislamu lazima waijue. Abu Huraira kaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam ahifadhi hadithi, ahifadhi hadithi. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kalazimiana na Mtume katika miaka hiyo mitatu au minne aliyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira mpaka Abdullah ibn Umar anamtolea ushuhuda kwamba wewe ulikuwa ndio mjuzi kuliko sisi katika wakati wa Mtume wa hadithi, kwa sababu hukuwa na familia kukushughulisha wala chochote. Tena Abu Huraira alikuwa ni katika ahlu sufa, watu wanaokaa msikitini, hata sehemu ya kuishi hawana. Kwa hiyo yeye alichokifanya Abu Huraira alidili na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanapokuja wakatwani kwa Abu Huraira, wakamtukana Abu Huraira na kumlaani Abu Huraira na kumkufurisha Abu Huraira, manake na vyote alivyovipokea ni sifuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mtihani. Haya mambo ni muhimu yajue, kwa sababu yanaambatana na dini yako, yanaambatana na itikadi yako, ni lazima uyajue. Usiseme kwamba haya mambo natakiwa wajue mashehe wafanyeje. Mashehe ndugu zangu katika imani, wakishakueleza hivi, amana kwao imeisha, na wao wanabaki wanatekeleza ya kwao, na wewe ushaelimishwa, ushafahamishwa. Sasa ukishafahamishwa kama hivi, ni lazima utekeleze. Kwa Kwa hiyo je, Mwenyezi Mungu anaonwa kwa macho? Ni kwamba ittafaqa almuslimuna, wamekubaliana Waislamu. Na hapa wanaposema wamekubaliana Waislamu ni kuanzia kwa maswahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardhahum, kuanzia kwa masahaba, ala anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu la yura fi dunya, hawezi kuonekanwa katika dunia. Duniani hawezi kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinachothibitisha haya ni hadithi, ni aya iliyozungumzia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Musa alimlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nataka nikuone. Mwenyezi Mungu nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, ukitaka kuniona angalia kwenye ule mlima, ukistakiri ule mlima basi utaniona, lakini kama haujastakiri huwezi kuniona. Kweli Nabii Musa alivyoangalia kwenye mlima, ule mlima ulikuwa unapeperuka kama sufi. Mwenyezi Mungu akamwambia huwezi kuniona. Ile huwezi kuniona ni hapa duniani, ama akhera sasa kulikoni? Akasema hapa muallif kwamba wa anna almu'minina, na kwamba hakika waumini yarauna Allah, watamuona Mwenyezi Mungu fil akhirah, katika akhera watamuona Mwenyezi Mungu waumini. Fil mahshari, katika sehemu mbili ataonekana Mwenyezi Mungu. Waumini watamuona Mwenyezi Mungu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza katika uwanja wa mahshari, ule uwanja wa kufufuliwa, waumini watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil janna, na watakapokuwa peponi pia waumini watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiufupi, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu duniani haonekani. Mwenyezi Mungu haonekani duniani, lakini siku ya Kiyama waumini watamuona Mwenyezi Mungu katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza waumini watamuona Mwenyezi Mungu katika uwanja wa mahshari. Uwanja wa mahshari ni uwanja ambao watajikusanya watu wote tangu kwa Adamu alayhi salam mpaka mtu wa mwisho kufa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wale waumini wale wakishaingia peponi pia watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo yamethibitishwa wapi? Ushahidi uko wapi? Angalia hapa Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya, wujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso za watu siku ya Kiyama, yani kuna baadhi ya nyuso za watu siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye bashasha, nuru na furaha. Ila rabbiha nadhira, zikiwa ni zenye kumwangalia Mola wake. Hii aya ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini watamuona Mwenyezi Mungu katika uwanja wa mahshar, kwa sababu ndani ya uwanja wa mahshar watu watagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza kuna watakaokuwa na nyuso nyeusi na kundi la pili kuna watakaokuwa na nyuso zenye furaha, bashasha, na tabasamu. Sasa hawa wenye furaha ni waumini wa kweli, ni waumini watakaoingia peponi. Hawa watakuwa wakimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwao. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, ndugu zangu katika imani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema lilladhina ahsanul husna waziyada, lilladhina ahsanul husna waziyada. Mwenyezi Mungu anasema wale waliofanya mema wakafanya matendo mema duniani watalipwa husna na watapewa ziada. Wanachuoni wa tafsiri wanasema husna hapa maana yake ni aljanna, wa ziada huna nadhratun ila Allah subhanahu wa ta'ala. Husna katika hii aya ni kupata pepo, halafu ile ziada ile pepo ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa dalili nyingine ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, hakika hao makafiri siku ya Kiyama watakuwa wamewekewa kizibo na ukingo wa kumuona Mwenyezi Mungu. Mafumu yake ni kwamba wale ambao ni waumini watakuwa wanamuona Mwenyezi Mungu wazi wazi kabisa bila ukingo. Kisha pia miongoni mwa vithibitisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema innakum satarauna rabbakum, hakika ninyi mtamuona Mola wenu kama mnavyoona mwezi wa tarehe 13, 14, 15. Mwisho wa hadithi Mtume akasema wala tudhamuna fi ru'yatihi, hamtaminyana kutaka kumuona, unanikinga unanikinga live kama mnavyoona mwezi. Sasa maibadhi wanasema Mungu haonekani, mashia wanasema Mungu haonekani. Ahlus Sunna wal Jamaa kufuatia maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Katika Qur'ani na Sunna ni kwamba Mwenyezi Mungu anaonekana. Kwa hiyo karibu karibu wewe Shia uliyeghafilika ukapotea, rudi katika msimamo wa sawa. Wewe ibadhi uliyeingia katika itikadi hizo, acha hizo itikadi, rudi katika Ahlus Sunna wal Jamaa ili uweze kuifuata dini yako kama ilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho sahihi ya bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ni mambo ambayo ni muhimu kwa Muislamu kuyajua. Kisha miongoni mwa swali lingine, ma faidatu maarifatu asma'illahi wa sifatihi, ni ipi faida ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu ana majina na Mwenyezi Mungu ana sifa? Bila shaka ndugu zangu katika imani, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ana majina na Mwenyezi Mungu mtukufu ana sifa. Majina ni vitu ambavyo vinapambanua vitu, yani kwamba Mwenyezi Mungu tunampambanua kwa sababu ana majina yake na pia ana sifa zake. Sifa ni kitu ambacho kinaambatana na mtu kutokana na yale ambayo anayoyafanya, ni mkarimu, ni mwema, umeona? Kwa hiyo hizo ni sifa fulani fulani, hayo ni majina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa kama ilivyothibiti katika Qur'ani. Sasa ni ipi faida ambayo tunanufaika nayo pindi tunapojua kwamba Mwenyezi Mungu ana majina na Mwenyezi Mungu ana sifa? Kwanza, inna awwala fardhin faradha Allahu ala khalqihi, faradhi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa viumbe wake, maarifatuhu azza wa jalla, ni viumbe kumjua. Yani kitu cha kwanza katika vitu ambavyo wanadamu wamelazimishwa, wanadamu wanapaswa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima umjue Mola wako. Hiyo ni jambo la kwanza. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Al-Usulu Athalatha, kitabu hiki kimetungwa na Sheikh Al-Imamu Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kimetungwa, kinaitwa Al-Usulu Thalatha, ni risala ndogo inazungumzia misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuijua. Jambo la kwanza, maarifatul abdi rabbahu, ni mja kumjua Mola wake. Yani ni lazima mja amjue Mola wake, wa nabiyahu, na amjue mtume wake, wa dinahu, na aijue dini yake, bil adilla, azijue vitu hivi kwa dalili. Na ukisoma kile kitabu utakuta kaleta dalili ambazo zinapaswa mwanadamu kumjua Mola wake, kumjua mtume wake na kuijua dini yake. Uijue dini yako kwa dalili, sio baba alikuwa hivi, mama alikuwa hivi, babu yetu alikuwa hivi, shekhe fulani, sharifu fulani alikuwa hivi. Hapana, si hilo, sio hilo. Umjue Mwenyezi Mungu bil adilla, umjue Mwenyezi Mungu kwa dalili zilizothibiti ndani ya Qur'ani na Sunna. Umjue mtume wako kwa dalili zilizothibiti ndani ya Qur'ani na Sunna. Uijue dini yako ya Uislamu si kwa mazoea wala kusema kuna ubaya gani. Uijue dini yako bil adilla, kwa dalili za Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo jambo la wajibu ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kwa wanadamu, kwanza kabisa ni kumjua Mola, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in arafahu nnas, na pindi watakapomjua watu, sasa watu wakimjua Mwenyezi Mungu, abaduhu, watamwabudu bila shaka, watamwabudu pindi watakapomjua. Haqa ibadatihi, watamwabudu kweli kumwabudu. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'lam, jua, annahu, ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfir lidhambik, naomba msamaha kwa dhambi yako. Katika hii aya kwanza kabisa mwanadamu ameamrishwa amjue Mola wake kisha aombe msamaha, kwa sababu ukishamjua Mola wako ndio utaweza kumwabudu. Katika aya zilizoshuka katika suratu Alaq za kwanza, ujumbe wa kwanza kuingia duniani ambayo ni wa Qur'ani, ulikuja kuamrisha watu wamjue Mwenyezi Mungu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliumba. Khalaqal insana min alaq, ameumba. Umeona, ukaanza kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wake wa kuumba na nini, ili ukiabudu uabudu ukiwa unamjua unamwabudu nani. So ujitengeneze tengeneze tu maibada, wala hujaambiwa fanye hivi ushafanya. La, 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 asili ya ibada ni tawakuf, unatakiwa usifanye mpaka kueleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhikrullahi bisaati rahma, fadhikrullah, basi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bisaati rahma mujibu lirrajai, kunapelekea mtu kumtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi unapomjua. Wa bishiddati an-niqmati mujibu lilkhawfi, na pindi unapokuwa na shida na pindi unapokuwa na shida na unapojua adhabu zake, basi utakuwa na hofu. Wabitafarrudi bilin'ami mujibu lishukri, na pindi Mwenyezi Mungu anapokupa neema zake, basi ni wajibu kwako wewe kushukuru.
Kwa hiyo ndani ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi, ikiwemo kumshukuru Mwenyezi Mungu pindi anapokupa neema, kumwogopa Mwenyezi Mungu pindi unapokurubia kufanya maasi, lakini pia kumtarajia Mwenyezi Mungu pindi unapokuwa na dhiki na shida na taabu, basi kwamba usiende kuomba mtu, usiombe kiumbe, umrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndugu zangu katika imani, kumjua Mwenyezi Mungu kunaleta huruma na uadilifu. Kumjua Mwenyezi Mungu kutakufanya ukifanya ibada zako umwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Hizi ni katika baadhi ya faida za kumjua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa kwa leo, inshallah tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Twasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.